Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, ni vingi, ili upate kufahamu maono ambayo Yesu Kristo anazidi kuyaachilia katika ulimwengu wa roho kupitia watumishi mbalimbali, na mimi pia nikiwemo, ambayo Mungu amenipa bado na bado anazidi kunitumia. Ninakuomba na kushauri, kama wewe unajiandaa na wewe kumpokea Yesu Kristo siku parapanda itakapokuja, ni vyema kufuatilia siku utakapopata bando, utakapopata salio, ukaangalia kuliko kuangalia tamthilia, vichekesho, mipira na mambo ya kidunia ambayo hayana uzima wa milele. Leo tutajifunza tangazo kubwa ambalo nimelipokea leo kwa ajili ya kufahamisha ulimwengu. Tangazo hili linahusu maana ya kufunga katika imani ya Yesu Kristo. Kwanza tunataka tufahamu nini maana ya kufunga. Kufunga ni kitendo cha kuacha kula huku ukisikiliza sauti ya Mungu wa mbinguni kwa lengo la kuacha dhambi na kumzalia Mungu matunda mema yapatayo toba na msamaha. Nitarudia. Kufunga ni kitendo cha kuacha kula huku ukisikiliza sauti ya Mungu wa mbinguni kwa lengo la kuacha dhambi na kumzalia Mungu matunda mema yapatayo toba na msamaha. Mfano, Musa alifunga. Kutoka 34 mstari wa 27 hadi 28 nasema, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Umeona, huyo aliacha kula siku 40 akisikiliza Mungu. Je, wewe kwenye mfungo wako unamsikiliza nani? Funga ya Musa ilikuwa na lengo la kumzalia Mungu watoto safi wasio na mawaa, yani kutii amri 10 za Mungu. Tukienda mfano mwingine wa mtu aliyefunga na ndiye naye tunamwamini kuliko manabii wote ulimwenguni. Mfano, Yesu alifunga, Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Umeona? Yesu pia alikataa kumsujudia shetani katika funga yake ili kumzalia Mungu watoto safi wasio na dhambi, ndio wale tunayemwamini Yesu Kristo. Mbona wewe shetani unamwalika katika mifungo yako? Unamwalikaje? Kwa kufuata mambo ya kidunia. Uko umefunga bado unashiriki vichekesho. Uko umefunga bado unashiriki mijadala na watu ya usengenyaji. Huku umefunga bado unakula magendo kwenye ofisi. Huku umefunga bado unafanya uzalimu, unafanya appointment na mamalaya na makahaba. Umefunga bado ovyo ovyo, ni wizi mtupu, wizi mtupu, ni hovyo hovyo, wizi mtupu, wizi mtupu. Funga sio utamaduni wala kanuni au sheria. Ndiyo maana Yesu wanafunzi wake hakupendelea sana wafunge kila muda huku wakiwa na bwana harusi.
Mathayo 15 mstari wa 32 tutarejea na Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, na wahurumia makutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Umeona? Lakini Marko 2 mstari wa 19 hadi 20, Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Swali la msingi, bwana harusi ni nani? Bwana harusi ni nani? Bwana harusi ni Yesu, na Yesu ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kama una uhakika Roho Mtakatifu ameondoka, funga na uwe mwaminifu katika funga yako. Maana yake ni nini? Upendo wa kimungu ikiondoka, funga. Rejesha upendo wako. Lakini pia si lazima kufunga. Yesu alisema ombeni tu, mkiomba kwa imani mtapokea. Omba, unaweza ukaomba kwa imani na ukapokea, na Roho Mtakatifu akajawa kwa wingi. Lakini zaidi, wewe utashi na akili yako ndio inaweza ikaamua uchukue hiki. Kama tu jinsi unavyoamka asubuhi, unaamka unavyoiona mapambazuko, unasema uamke. Ule utashi unaokufanya uamke ndio unaotakiwa uupeleke kwenye kuacha kutenda dhambi. Unaona, Waislamu wanafunga kula mchana tu na usiku kucha wakisherekea pia, huku wengi wao wakisikiliza sauti za shetani kwenye mifungo yao kwa kuangalia mipira, tamthilia za kidunia, katuni, vichekesho na kumzalia matunda shetani badala ya Mungu wa mbinguni. Lakini pia Wakristo nao hivyo hivyo kama tu Waislamu wanafunga mifungo ya Kwaresima, huku uzinzi nje nje, kushabikia mambo ya kidunia, yani mipira, mitamthilia na maigizo mbalimbali, pamoja na mambo ya ajabu ovyo ovyo ambayo hayamzalii Mungu matunda. Ni wizi mtupu katika funga hizi. Swali, mifungo hii ya kidunia inamzalia Mungu matunda? Na kama inamzalia Mungu matunda, je, ushoga, ndoa zisizokuwa na msamaha, wizi, mauaji, upendo kupoa, mbona unazidi kupamba moto? Na mifunga hii ipo, imekuwa utamaduni miaka nenda rudi, mpaka leo hii tuko kwenye mifungo. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Mifungo hii ya kinafiki isiyomzalia Mungu matunda tuiache kuifanya kwa mazoea. Neno la Mungu linasema Isaya 58 mstari wa 6 hadi wa 9. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokeza mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Umeona neno la Isaya. Isaya liliweka miaka mingi sana, ili neno linaishi, maana Isaya alikufa katika mwili, lakini ulimwengu wa roho yu hai. Kumbuka mfungo wa Yesu ulijawa majaribu na shetani. Kumbuka mfungo wa Yesu ulijawa na majaribu ya shetani. Mbona wewe shetani unamkubalia kila kitu? Kama vile kusikiliza makatuni, vichekesho vya ajabu ajabu huko kwenye mfungo, unaangalia mpira, unakusaidia nini? Na bado unapiga rushwa, unafanya uzinzi, unafanya appointment na mamaraya. Ni kweli mifungo hii imetoka kwa Mungu wa mbinguni? Na kama imetoka kwa Mungu wa mbinguni, mbona hamna mabadiliko?
Maana mfungo ni maandalizi ya maisha mapya. Mfungo ni maandalizi ya maisha mapya, au ni mazoea madogo madogo unayofanya ili upate kuzoea hiyo hali, na unapozoea maana yake inakuwa ni kama daily route ya maisha yako. Maana mifungo ni namna ya kujizoesha kuhama katika giza unakuja katika nuru. Ndiyo maana ya kufunga. Ikumbuke Ninawi, ikumbuke Ninawi walifunga toba ya kweli kwa magunia na kuacha kula, lakini wakabadilika. Ndiyo maana waliachwa kuangamizwa na Mungu kwa mahubiri ya Yona. Mbona wewe uachi mabaya na siku ya kufungua unasherekea kwa anasa na makahaba, kwa kulewa na kudhulumu mali ya familia? Kumbuka kufunga ni kuzuri sana, lakini Yesu alinena iwe siri. Kumbuka kufunga ni kuzuri sana, lakini Yesu alinena iwe ni siri. Mathayo 6 mstari wa 16 hadi wa 18. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Umeona? Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Unaona? Mbona wewe unafunga kwa maonesho? Mbona wewe unafunga kwa maonesho kutufanyia zihaka na kutuonyesha kwamba unafunga, lakini bado tunakuona kwenye chochoro? Yesu ananena nasi, mimi ni mjumbe tu, mimi ni mjumbe tu. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie. Yesu anakuja, andaa moyo wako kwa toba ya kweli. Toba ya kinafiki ameichoka Mungu wa mbinguni. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu atusamehe sana na kutusaidia sana. Amina.